Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu sana kwa neema na nafasi ambayo tena amenipatia kuja mbele zenu na kulisema neno lake. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana tena sana. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuongea kuhusiana na kupoteza muda. Tutakwenda kuongelea kuhusiana na kupoteza wakati. Tusome katika kitabu chetu cha Mathayo sura yake ya 6 na mstari wa 31 hadi 33. Neno linatuambia ya kwamba basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, nayo yote mtapewa kwa ziada. Basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho, kesho ina yake. Matatizo ya siku moja yawatosheni kwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho shetani anakiondoa sana kwetu ni muda. Na ndio maana unakuta watu tuko busy sana kutafuta mambo yetu, tuko busy sana kushughulika na mambo mengine, lakini hatuna muda wa kumtumikia Mungu. Hatuna muda wa kulisoma neno la Mungu. Hatuna muda wa kumwomba huyu Mungu. Hatuna muda wa kumshukuru Mungu, kwa sababu tunakuwa busy sana na mambo yetu. Yaani watu wanashughulika sana na mambo yao. Sijui tukule nini, sijui tuvae nini, sijui tufanye nini, lakini ule muda wa kusema kwamba wafanye mapenzi ya Mungu au washughulike na mambo ya ufalme wa Mungu kwao hakuna. Na ndio maana mtu anapanga ya kwamba mimi nitaomba, mimi nitasoma neno, mimi nitafanya hiki, lakini ule muda wa kufanya hayo mambo ukifika tu unakuta shughuli zingine zinaanza kuingia, kwa sababu shetani hataki tuwe na ule muda wa kutumika yale ambayo ni ya Mungu. Shetani hataki kabisa tuwe na muda wa kufanya mapenzi ya Mungu, lakini sisi hatujui hilo. Tunaendelea kushughulika na mambo yetu, tunaendelea kuhangaikia mambo yetu kuliko kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tunatafuta mambo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana kwa leo watu wanajisumbua sana na huduma, lakini ukiangalia wokovu hakuna. Watu tunajisumbua sana na kufanya kazi ya Mungu, lakini ukiangalia wokovu kwetu hakuna kabisa. Maana tunajua kwamba wokovu hakuna. Tunajua kwamba sote wokovu ni mabadiliko. Unatoka gizani unaingia nuruni, unatoka mautini unaingia uzimani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunajua kwamba wana wa nuru huwa wanatenda matendo ya nuru, huwa wanatenda yale ambayo Mungu anayoyataka, huwa wanatenda mapenzi ya Mungu, huwa wanashughulika na yale ambayo ni ya Mungu. Neno linatuambia ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Tunajua kwamba wana wa nuru watatafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Wana wa nuru watatafuta kuyatenda mapenzi ya Mungu na sio shughuli za dunia hii. Shetani anaondoa muda, yani anaondoa ule muda. Na ndio maana inafika wakati mtu anasema mimi nitatumika kazi ya Mungu nikiisha kuwa mzee, au mimi nitafanya mapenzi ya Mungu kesho, au mimi nitafanya mapenzi ya Mungu baada ya mwaka. Hey, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Muda ni muda, Yesu anarudi. Hivyo uwe unaishi leo kana kwamba Yesu atakuja leo. Ikiwa ni kumtumikia Mungu, mtumikie leo. Ikiwa ni kusumbukia ufalme wa mbinguni, usumbukie leo. Maana siku, saa, dakika Yesu anarudi. Hivyo kitu ambacho shetani anakiondoa sana kwetu ni muda. Yaani ule muda wa kufanya mapenzi ya Mungu anauondoa sana. Na ndio maana kila kitu kinakuja, sijui ma life insurance, sijui mambo mengine, ili tusikuwe tu na muda wa kutumika mapenzi ya Mungu, tusikuwe na muda wa kutumika yale ambayo ni ya Mungu. Tushughulike kwanza na ufalme wa mbinguni.
Tushughulike kwanza na ufalme wa mbinguni. Hayo mengine Mungu atayaleta, lakini sisi tusumbuke kwanza na kutafuta ufalme. Na ndio maana kwa leo ni rahisi sana kulitumia jina la Kristo. Eti mimi ni mwimbaji, mimi ni mhudumu, unalitumia jina la Yesu Kristo, lakini tukiangalia matendo yako, tukiangalia jinsi unavyoenenda, yani haufanani na hilo jina. Na ndio maana unakuta hata unaimba, unahubiri, unasema maneno ya Mungu, unafanya kazi za Mungu, hazina faida yoyote kwa sababu hazijakubadilisha mwenyewe. Wewe mwenyewe kwanza ukingali unasumbuka na mambo ya dunia hii, ukingali unashughulika na mambo ya dunia hii, usharati ndo wewe, uzinzi ndo wewe, yani kila aina ya dhambi bado ukingali nayo. Huku unasema ya kwamba unamtumikia Mungu, huku unasema ya kwamba mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu, mimi ni mhubiri, mimi niko hivi, na wakati kila aina ya uovu bado ukingali nayo. Unasema ya kwamba wewe ni mwinjilisti, unamhubiri Kristo kupitia nyimbo, na wakati hizo nyimbo bado hazijakubadilisha wewe kwanza. Neno linatuambia eti ya kwamba kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa hiyo kulitaja hilo jina katika nyimbo zako na hazikubadilishi wewe kwanza, unalitaja jina la Mungu bure. Maana tunajua kwamba kila anayetaja jina la Mungu ni lazima aina yote ya dhambi haitaonekana kwake. Ni lazima atakuwa mtu ambaye anachukia dhambi. Lakini huku unavaa nusu uchi, huku unajipamba, yani unazidi hata Yezebeli, huku yani unavaa mavazi ambayo yani hata hayastahili, na huku unalitaja jina la Bwana. Bwana atusaidie sana. Tutumie muda wetu vizuri. Tutumie muda wetu vizuri.